Mchekeshaji EBITOKE ameonyesha kuchukizwa na kitendo alichodai kufanyiwa na mchekeshaji mwenzie ambaye anafahamika kwa jina la Kitenge, ambaye walikuwa na ukaribu kama utakuwa ulikuwa ukifuatilia, kwa sababu wawili hao walikuwa washaanza kujiita kaka na dada kutokana na kazi zao za vichekesho ambazo wamekuwa wakifanya pamoja kwa muda mrefu. Sasa siku ya leo EBITOKE ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram masikitiko yake na kumtaka Kitenge arudishe fedha ambazo EBITOKE amedai ameibiwa na huyo Kitenge. Ishu kubwa inaonyeshwa ni msichana ambaye aliwahi kuhusishwa kutoka na Yusuph Mlela, yani aliwahi kumpora EBITOKE Yusuph Mlela na kuwa naye kwenye mahusiano. Of course ni drama fulani za kwao ambazo zimekuwa zikiendelea mtandaoni. Sasa leo hii imekuja kuonekana msichana huyo pia amemchukua Kitenge na kusababisha Kitenge kumuibia EBITOKE. Sasa EBITOKE ameandika mazito haya akisema, sijawahi kuona kaka mpumbavu kama wewe Kitenge na mshamba wa mapenzi kama wewe. Nilijua naishi na ndugu yangu kumbe ni nyoka. Pamoja na ndugu wote, wewe ndio umekuwa snitch namba moja. Ndio maana hunenepi. Utaishia hivyo hivyo. Na hela zangu ulizoniibia kwenda kula bata na huyo Precious Stella utazirudisha. Nitaanika uchafu wako wote. Nimekuleta mjini mwenyewe, unashoboka na huyo Precious Stella. Kumbe umjui vizuri. Safari hii utarudi kijijini, labda mimi siwe EBITOKE. Hicho ndicho ambacho EBITOKE amekiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, ikionyesha na amesikitishwa na hicho kitendo. Kitenge mpaka sasa hivi hajajibu lolote. Je, ni kweli huenda EBITOKE amegombana na huyu ndugu yake kwenye mtandao kama ambavyo ameandika, ama ni issue nyingine ya kutengeneza attention kwa wawili hawa? Kana sisi tunawatafuta wote wawili tuweze kupiga nao story na kufahamu zaidi na chanzo ni nini na mengine ambayo yako nyuma ya pazia hili. Ni updates nimekupatia kutoka kwenye mitandao ya kijamii ambayo inawahusu watu maarufu.